Fanya mahojiano na mtangazaji wetu Eshe Muhidini.
Lilitokea tukio ambalo si la kawaida sana, ambapo mtoto wa umri wa miaka 13 ambaye alikuwa akisoma darasa la 5 anayejulikana kama Spelius Eladius alipoteza maisha baada ya kuadhibiwa na mwalimu wake. Huyu mwalimu ni Respicious Mutazingira mwenye umri wa miaka 50. Alimwadhibu huyo mtoto baada ya kudai kwamba ilipotea pochi ya mwalimu amegonga mlango ule akitaka kumsaidia ndugu yake, lakini haikuwezekana. Na hatimaye yule mtoto ndugu yake naye alichukuliwa akaanza kuadhibiwa. Lakini yule mtoto alikuwa akiadhibiwa nani, akaanza kupiga kelele, lakini ile kelele hatimaye ikawa inaendelea kupotea. Ikasemekana kwamba yule mtoto ameishiwa nguvu, na walimu pale wakajumuika wakamchangia kama kumnunulia chakula hivi, lakini yule mtoto alikataa akasema, mimi hapa niliposikia sina tena haja ya kuendelea kula kitu chochote. Hapa niliposikia nahitaji tu Mwenyezi Mungu anichukue. Na kweli haikupita muda mrefu yule mtoto akapoteza maisha. Kwa hiyo ikawa ni taharuki kubwa pale shuleni. Wazazi wakaja pale wakiwajia juu walimu, ikawabidi walimu sasa wakimbie majumbani mwao na masomo hayakuendelea. Ilikuwa ni kama kwenye saa 5 hivi masomo yalikatika hapo na siku ikaishia hapo. Lakini yule mwalimu huyu Respicious Mutazingira alikuja baadaye akakamatwa na polisi na hadi sasa ameshikiliwa na jeshi la polisi. Lakini leo mapema asubuhi watoto katika shule hiyo ya Kibeta hawakuweza kuingia madarasani, walikuwa wakizunguka tu na mabango wakiimba wakitaka haki itendeke. Kutokana na tukio hilo, walifika mpaka katika kituo kikuu cha polisi cha Bukoba, na hivi basi ikamlazimu kamanda wa polisi wa mkoa Agostino Walomi kufika shuleni hapo. Na kweli alipofika pale aliwakuta wazazi pamoja na wanafunzi wengine wakiwa katika hali ambayo si ya kawaida. Walikuwa wakidai tu walimu, huyo mwalimu aadhibiwe vikali pamoja na wale walimu wengine. Lakini kamanda alipofika pale aliweza kuwatuliza wazazi pamoja na wanafunzi na hivyo masomo baadaye yameweza kuendelea, ingawa wazazi baadaye tena walishuka mjini katika kituo kikuu cha polisi kutaka wakiwa sasa hawakubaliani na uamuzi wa daktari ambaye alisema kwamba yule mtoto alionekana kuwa na majeraha siku 2 za nyuma. Kwa hiyo walifika na wenyewe wakiwa wanalalamikia hilo, wakidai kwamba daktari yeye alikuwa katika mipango ya kuficha hayo maovu aliyoyafanya huyu mwalimu Respicious.
Charles, unasema kwamba daktari anasema kwamba marehemu alionekana kuwa na majeraha lakini ya siku 2 zilizopita kabla mauti hajamkumba. Umepata kudodosa na kujua majeraha hayo ni ya maeneo gani katika mwili wake, na hao walimu walikuwa wanatumia nini hasa katika kumpiga?
Kwa mujibu wa watoto ambao tumezungumza nao pamoja na baadhi ya walimu ambao hawakutaka majina yao kuwekwa hadharani ama picha zao kupigwa, wao wamesema kwamba walimu walikuwa wanatumia fimbo, na huyu mwalimu ambaye amekamatwa Respicious Mutazingira ndio alikuwa kinara katika kutoa adhabu dhidi ya mtoto huyu. Kwa hiyo alikuwa akitumia fimbo, na kwa mujibu pia wa mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kagera anaitwa John Mwombeki, anasema kwamba mtoto huyu amekutwa na majeraha mengi hasa katika maeneo ya mgongoni na miguuni. Lakini Anastasi Baliremwa ambaye alifika hata katika ofisi za TBC hapa na kusema kwamba inaonekana kwa jinsi ambavyo alikuwa akidai yeye kwamba daktari anataka kupindisha ukweli.
Naam, mtazamaji, ni taarifa.